Bwana asifiwe. Amu kara dii oshi enormusheni. Na mi najua lazima tutie Mungu kipaumbele kwa sababu kila kitu inatoka kwake. Kwa wale wanijui, mimi ni Mheshimiwa Rahab Kenana, nominated MCA, na ninafanya kazi na Narok County Assembly kama MCA. Na kwanza ninatoa shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu, na pia ninatoa shukrani kwa uongozi wa ofisi ya chief. Natoa pia shukrani kwa opinion leaders na akina mama wako hapa kwa kuitikia kuja kuwa pamoja na sisi. Mimi mwenyewe napenda sana masuala ya mazingira kwa sababu ukiangalia ward yetu tumekata miti zote, either kwa sababu ya makaa, upande ule wa semi arid tumekata kwa sababu ya makaa. Sisi ndio tulikuwa suppliers wa makaa, na upande huu tulilima kwa sababu ya large scale farming ambayo ni ngano, viazi. Kwa hivyo wageni wetu hapa ni Olchoro, karibuni. Kwa hivyo leo tumekuja hapa na Ministry of Energy. Kwa hivyo hii ni ofisi ya serikali kuu. Mimi nilipoona kazi wanafanya nimeenda mpaka pale na nikasema walituletea hii teknolojia kwa sababu moja, sisi ni Wakenya na mara nyingi hizi vitu hazitufikia hapa, na serikali inafanya kazi kubwa sana. Mimi kama Rahab kwa masuala ya mazingira nimeshikilia wale wamama wanachoma makaa, na saa hii tumefanya kazi mingi kwa sababu wakati wa COVID tulipanda miti. Wale wamama pia nimewapeleka wengine mpaka Polytechnic, wameacha makaa, saa hii wanafanya vitu zingine. Erusiai tumepeleka mashini na tunatengeneza sasa makaa inaitwa briquettes ambayo haitumii makaa. Na leo hii ni ministry. Hata hawa wageni wetu karibuni sana, wametoka Nairobi leo ili kuja kuwa pamoja na sisi. Kwa hivyo it's a very unique, hii ni tofauti na kiongozi ambaye anawaletea knowledge. Si kama kiongozi anakuja tu kuongea. Leo tutatoka hapa tukiwa tumebadilika na pia tutajua alternatives. Mimi sijui sana hii mambo ya jiko, nitawaachia wataalam kwa sababu kama hapa maybe most of the year, year round ni kuota jiko ndani, lakini kuna majiko hapa ambayo ukiweka makaa inatumia kidogo kuliko ile inakaa sana. Kwa hivyo sitaongea sana, nafikiri itakuwa ni heri niwapatie kwanza tuwajue, alafu watupatie ile masomo wanatupea, alafu tutaendelea. Na karibuni sana, na naomba tuwapigie makofi. Karibu.
Naitwa Elizabeth Lydia. Nafanya na Wizara ya Kawi Energy. Nafanya na Wizara ya Kawi na tuna ofisi tunaita Jamhuri Energy Center chini ya Ministry ya Energy ambayo inahusika sana na kueneza habari za energy katika kwa communities. Na hiyo ofisi yetu ya Jamhuri inashika Narok, tuko na 5 counties. Tuko na Narok, tuko na Kajiado, Nairobi, Kiambu na Machakos. Hao ndio watu huwa tunahudumia. Na kwa hivyo tukipata nafasi ya kuja hapa, tuna furaha sana na tunashukuru Mungu kwa kutujalia. Nimekuja na team ambayo tutafanya kazi ya leo nayo, pia ile tunayo. Lakini kabla tuingie kwa teknolojia ambazo tumekuja nazo, ningependa tu kuguzia maneno ya Wizara ya Kawi. Kwa sababu mara nyingi tukisema maneno ya Ministry of Energy, watu wanafikirianga nini? Stima, si ndio? Kila mtu anafikirianga stima. Lakini Wizara ya Kawi iko na kazi nyingi. Na haswa hata sisi hatuko huo upande wa stima, tuko upande ile tunaita renewable energy. Ile nguvu inatokana na, inaitwa nini mwalimu? Renewable. Kitu ina generate itself, si ndio? Hiyo energy kama ya jua, hatuwezi kosa jua, hata kama hapa kwenyu kuna nyeshanga sana, jua haikosi. Maneno ya miti, maneno ya upepo, hiyo yote ndio sisi tunahusika nayo.
Na tena maneno ya mazingira kwetu ni ya muhimu sana, kwa sababu miti si ndio tunatoa kuni na ndio tunachoma makaa, na tena ndio tunategemea tuwe na maji ya kutosha ya kutengeneza stima kule zile dams zetu. Kwa hivyo mazingira kwetu ni ya muhimu sana. Na kabla sijaendelea sana, ningetaka kusema tunafanya kazi na mashule ya hapa sana, kwa sababu tuko na mpango wa kupanda miti kwa mashule, ndio tuweze kufikisha ile kiwango ya miti, ile tree cover tunasema ya 10% by 2022, ndio tuweze kuwafikia hiyo.
Hii majiko inapunguza ukataji wa miti na inalinda mazingira yetu, inakusaidia mambo ya masaa yako wakati unaenda kwa shughuli zingine. Kwa hivyo hii majiko yote ukitumia itakuwa uko sawa katika kupikia kwa mambo nyingi sana kuliko ile mama anashinda jikoni akipika mpaka chakula iive ndio aende mahali ingine. Kwa hivyo ukitumia hizi majiko, ukitumia hiyo majiko vile ziko, kila jiko nimesema iko na kazi yake. Kuna hiyo ya kutumia masaa chache na ingine unaweka chakula hapo naacha, unaenda inabaki ikipika, unaenda shughuli nyingine na chakula iungui.
KCJ ama Kenya Ceramic Jiko. Hii ni jiko yenye huwa inatumia makaa, na ukiangalia hii jiko vile imeundwa, imeundwa na staili ingine yenye miguu ni kidogo vile tu mnaona, si kama hizi zenye wanga tunatumia yenye miguu inatoka tu huku juu inaenda chini. Kisa na maana ni kuifanya ikuwe stable. Kama hii jiko itakuwa stable, itadumu. Kwa hivyo sisi kama serikali huwa tunafunza jinsi ya kutengeneza hizi majiko kwa vikundi za vijana na pia wamama, na pia hamtalipa. Na juu siku hizi serikali pia wanga inafunza vikundi, sio mtu peke yake. Ukiwa mmeungana kikundi, itakuwa rahisi kwenu kufunzwa juu ya hii teknolojia ya kujenga, kutengeneza majiko. Tuko pamoja? Yeah. Kuna mtu anaweza kuwa na swali before niendelee? Swali? Sawa sawa. Na hii rocket stove inatumia bidhaa inaitwa briquettes. Hii briquette imetengenezwa na sawdust yenye wanga inatoka kwa mbao. Mnaijua? Yeah. Alafu imekompresiwa na mashini. Hii ni ya mashini. Na kama huna hii, unaweza tumia mkono wako na hii sawdust na maji, unajitengenezea tu mwenyewe, unaiweka kwa jua na inakauka. Ikikauka unaweza itumia hapa. Hiyo ni kuni mzuri. Hiyo ni kuni mzuri. Na tukifanya hivyo tutakuwa bado tunatunza mazingira. Pia kuna zile carbonized briquettes. Hii ni uncarbonized. Zile carbonized ni kama tu zinakaa makaa, ni nyeusi. So pia unaweza tumia jivu, chembe chembe za makaa na maji uchanganye, umold, umold, uweke kwa jua zikauke. Pia unaweza zitumia kwa hii stove yenye inaitwa rocket stove. Kwa hivyo ni kifaa muhimu sana chenye kinaweza kukusaidia pale nyumbani. Kwa hivyo pia nitaonyesha hii pia vile inatumikanga.
Na hiyo mafuta ni ile ya chakula.
Hii sio ile ya chakula. Hii mafuta tumesema inatolewa.
Si ni yellow tu kama hiyo.
Hizi ziko na moshi kidogo. Sasa tumekuja kwa bila moshi. Unaona hiyo mafuta wanaweka aje? Mnaona? Ama tuko kando sana? Wanaweka tu drop drop drop. Na hii tumeitumia sana.
Hapa peke yake imetumika sana, na hii ni lita 3. Inaitwa moto safi. Kuna mimea ni vile hatujui hii lugha yenu, inamea huku tu ndio inatoa hii mafuta, inaitwa jatropha.
Acha nizunguke tu kila mtu aone. Inawaka. Unasikia moto?
Wataalamu wale wanaziita jatropha, lakini zinamea huku tunatumia kama
Unasikia moto? Sasa hii inawaka.
kuna hizi
Inaendelea kuwaka.
Sasa hii inawaka. Unaona?
Oyie kiishu ele pii.
Chunga msichomeke.
sunflower
Sasa hii inawaka.
Emekulo kulikae loorok.
Unaona?
hata soya.
Hamjaona?
Ndio kuna kule hizo zinaenda kwa wingi, zinanunuliwa, zinafinywa ndio inatoa hizi mafuta.
Karibieni tu muone. Unaweza regulate. Lakini ukiwa mbali hata huwezi ona kama inawaka. Lakini bado inawaka.
Haina moto.
Sasa unaona inawaka?
Hii ni jiko na vile inapika, naona vile tumeweka hiyo maji hapo. Unaweka chakula maji ya kwanza kupika unaweka hapo, na kila chakula iko na dakika zake pale na hapa. Tuanze na mchele. Mchele iko tofauti, kuna mchele inaiva haraka na ingine inakaa, si ndio? Sasa mchele tu unachemsha kwa njia ya dakika 1. Ukichemsha mchele, mnapika mchele kwa na ratio ya maji, si ndio? Kikombe moja unaweka maji ngapi? 2. Ukiweka hivyo maji ikichemuka, unaosha mchele unaweka ndani. Ukiweka ndani, si maji huwa inatulia kwanza. Sasa ikianza kuchemuka, unangojea dakika 1 ukiwa na saa dakika 1, na dakika 1 ni ya ile utakaakaa bila kukula. Utapika ukule baadaye, si saa hiyo baada ya dakika 30. Sasa hiyo dakika 1 ndio utalete hapa. Hii ndio jiko yetu tunapika mchele sasa.
Oljiko dee ele.
Ah, nyinyi.
Sasa wakati unapika, tuseme hii ndio iko hapa jikoni, si ndio? Mchele yetu imechemuka, tumeweka ndani, imeanza kuchemuka. Ikifika dakika 1 maximum, zaidi inaendanga dakika 5. Dakika 5 ni hilo nataka. Saa hii ni saa 6:30, nataka kula saa 7, si ndio? Hiyo ni ya dakika 5. Ya dakika 3 inaendelea na vile utakaa. Sasa hiyo ya dakika 1 ni ile ya kukaa kidogo. Wakati imechemuka pale, una time hiyo dakika 1, hizo 3 ama 5 maximum, unafunika hiyo. Ukifunika hivi, si iko hapa? Unaleta hivi. Vile naingiza. Unafunika, una cushion hivi, inaenda inafika mwisho, weka kando hapo. Hiyo moto ulikuwa unatumia unazima. Umezima na dakika 1, umezima baada ya dakika 3 ama dakika 5. Hiyo mchele inakaa hapo dakika 30. 30 ikiisha ufungue, utakuta imeiva. Na usifungue kabla hizo dakika hazijaisha.
Ikiwa tu hapa inaiva.
Inaiva, inakaa hapo na moto masaa 8, 8 hours. 8 hours kutoka hapo sasa inaenda ikipoa. Manufaa ya hii kikapu, wewe mama, imekusaidia time. Umechemsha hizo, umeweka hapo, umeenda. Ukirudi unakuta hiyo chakula imeiva, hujakaa hapo ukisongeza kuni, ile moshi haijakupata wewe. Na inafanya hivyo kwa kila jiko. Kila jiko ina save hilo unatumia. Hii kikapu inakusaidia. Inaweza kwenda through. Kwa hivyo kile naomba mkipata hiyo ujuzi, utatumia kitu yote soft kutengeneza fire cooker yako.
Haya, alafu lazima iwe si lazima material basi iwe lazima iwe ni nyeusi.
Hii ikiwa inawezekana ndani, wacha ndani hapo ndani
Iko na significance kuwa nyeusi.
Si wanasemanga
iwe nyeusi ama navy blue, ikiwa si black.
Insulate heat.
black conductors are good conductors of heat, so utaweza tumia nyeupe,
Nini? Kitambaa hapana.
Black inasaidia kuretain hiyo heat.
Black ndio inasaidia. Nyeupe maybe uchukue ile mfuko yake uweke maridadi, lakini wakati
Nyeupe inatupa.
lakini lazima kuwe na hii nyeusi.
unatumia unatoa.
Eh.
Lazima hii nyeusi iwe.
Hii nyeusi ndio mzuri.
Hii inaitwa solar cook kit. Inatumia miale ya jua. Hii ni carton ya kawaida. Alafu Imetengenezwa, hii ni foil, ile inafunga nyama. Sasa tumefunzwa mambo ni kusave makaa, kusave moto. Pia hii sasa itatusaidia uzuri. Sasa wakati kuna jua, hii ndio tunatumia, inachemsha maji. Ukiweka asubuhi pale nje, uiache hapo, alafu itumie jua, maji itachemka.
Uweke sufuria hapa.
Sufuria hapo. Wakati kuna jua na ufunike, uweke pale. Sasa wakati maybe unataka kuoga, hautaenda kuwakisha moto, hautatumia gasi yako, utasave, maji yako itakaa hapo na itakuwa moto. Ni vile hakuna jua, tungefanya pia hiyo experiment.
Ati inafanywa aje?
Hii inatumia jua, jua tu peke yake, haitumii moto ingine, jua.
Maa.
Ukiweka hapa sahi na
Sahii hakuna jua.
ndio hii iko kiasi.
Naa maa ore enaiko atejo ore enaiko amaa ninye tenipik enkare enkarae piiya boo emirowuaju?
Inataka jua kali. Inataka jua kali.
Aya, woo amaa olalem iyiolo ajo kinok olalem enkima? Iya, kai inkunaki teninok?
Emekirowuaju naa
Woo iyie elde.
ninteleiki entoki naa nainok inji
Ore olalem, ore endapidapai, ore piinteleki olalem endapidapai, endapidapai taa,
nirowuaju nipik
nirowuaju. Ore ake piirowuaju ninokie enkima. Nejia ninye etiu ena toki.
Ina reflect hiyo jua. Sasa ukiweka tu wakati ile jua ni kali, uweke tu pale maji, hata sufuria yenyewe huwezi guza, itakuanga moto.
Unajua ni vizuri mtu aseme ile kitu ameona ni mzuri ama yenye inaweza saidia. Kwa hii tulikuwa tunaona wamama wakiweka kwa moto. Kuna vile wanatengenezanga moto, wanatoa moto nje. Sasa mahali anaenda kuwekelea sufuria anaweka, lakini sio hii mchanga yenye mnasema hii haiwezi poa kwa haraka. Ni mchanga tu kama simiti hivi, lakini hii naona kama ni vizuri kwa sababu kama inafanya hiyo joto iwe mingi, sufuria unaweza ekelea saa ile umezima moto na bado tu chakula haiwezi poa. Hii ni kitu ya kwanza. Ya pili, hii jiko ni mzuri.
Yesu, enda supa. Meisisi Yesu. Ningependa kuwashukuru pia na kuwasalimia nyinyi pia. Hamjambo? Kwa Kimasai tunasema enda supa. Kwa hivyo nadhani mmeelewa pia. Kwa majina ni Faith, mimi ni mkaazi wa area hii na pia nimeshukuru sana kwa sababu ya nyinyi kufika hapa. Hii ni mambo ambayo labda wengine wetu hatungejua. Kusema ukweli, mambo ya environment, wengine wetu hatungejua ya kwamba tunaharibu environment kwa kutumia kuni na makaa mingi na kitu kama hiyo. Lakini kwa kutuletea mawaidha kama haya, inakuwa ni ya faida katika environment yetu.
Tangulia kuwaambia ni kwamba hawa watu wako pia advanced, ni watu ambao wameendelea. Kwa hivyo vitu kama hivi wanapenda kupeleka makwao, kwa sababu ni watu ambao wako juu, watu wa Olchoro wako juu, so they want everything to be advanced. Na nafikiri wameelewa na wameshashika na wanataka kutumia. Vile mimi ningeomba ni kufanya availability ya hizi vifaa ziwe zikipatikana. I hope kama zingekuwa hapa kwa wingi hizi majiko wangebeba zote.
Iko kwa gari.
Watabeba, na kama wangepata ujumbe kwamba zilikuwa ziletwe, wangekuwa tayari kuyachukua.